Fawailu lilmusallin. Basi kama mambo ndo yanaenda hivi duniani, wale wanaoonekana wenye akili waliosoma wanafanya mambo ovyo, halafu wanajidai eti wanafanya amali za kheri, wanaswali, wanafunga, wanakwenda hija, wanafanya yale yanayoonekana onekana. Kubwa lao ni huku kuswali. Allah asema fawailu lilmusallin, basi swala za watu wa aina hii ni kazi ya bure. Adhabu kali itawafika wale wanaotosheka na kuswali. Yani mtu anaona akishaswali ndo kishatekeleza majukumu yake yote ya kiibada, mambo mengine yote anafanya anavyotaka mwenyewe. Akisikia hayya ala sala anakwenda msikitini, baada ya salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, akitoka tu hapo nje anaanza kusengenya, anapanga kudhulumu, anafanya hivi, maisha yake yote ya nje ya sala dhulma tupu. Sasa kaswali nini huyu? Hii sala kwa mtu kama huyu haina faida. Basi fawailul lilmusallina, basi adhabu kali kwa hiyo itawapata wale wanaoishia kusali. Ibada zao wanazoona wamewajibishiwa duniani ni kuonekana kaingia msikitini akaswali, basi kisha muabudu Allah, mengine yote yanavuruga. Hii sala hii haina manufaa. Halakun lilmusallin almunafiqin, kuangamia na adhabu mbaya kabisa itathibiti kwa wale wenye kuswali wanafiki, ambao imani zao kwa Mola wao sio nzuri. Almunafiqin, wale wanaojionyesha nje dhahiri yao kuwa ni watu wema, lakini siri zao sio watu wema. Hawa watapata adhabu kubwa. Almutasifina bihadhihi alawsafi alqabiha, wenye kuswali ambao wanasifikana na hizi sifa mbaya zilizotajwa hapa. Sio kwamba ukiswali ndo umekosea utaenda motoni kama wanavyosema walevi. Ukimwambia uswali anasema wewe, lakini umesoma hiyo Qurani, mimi naijua juu chini chini juu. Mungu mwenyewe asema fawailul limusallina, alafu wewe unaenda kujipendekeza unaswali, ole wako. Jamaa, ni kweli aya nzima kamili fawailul lilmusallin, lakini ina maana anayekuja kuswali ndo kaingia kwenye matatizo? Maana yake inaunganishwa na aya nyingine inayofuata, fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, adhabu kali itathibiti kwa wenye kuswali ambao wanadharau mafunzo ya sala zao. Swala haziwanufaishi na jambo, haziwafundishi kitu. Hao ndo waloambiwa wazembe, wanadharau. Akitoka hapo ndo anaona kishamaliza jukumu la ibada, hadaiwi tena. Mambo mengine yote nje ya swala anafanya anavyotaka yeye, sivyo alivyoagizwa. Sasa swala hii itakuwa haina maana kweli. Fawailul lilmusallina alladhina, yani halakun wa adhabun lilmusallina almunafiqina, kuangamia na adhabu mbaya itathibiti kwa wenye kusali wanafiki, imani zao kwa Allah sio nzuri. Almuttasifina bihadhihi alawsafi alqabiha, wenye kusali ambao wanasifika na sifa hizi mbaya zilizotajwa hapa mbele. Alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yuraun wa yamnauna almaun. Hizo ndo sifa za hao wenye kusali waliotangaziwa adhabu. Usikate hapo fawailu lilmusallin ukasema kila anayesali anaenda motoni. Hapana. Alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yuraun wa yamnauna almaun, wenye sifa hizo ndo wanaenda motoni, wanapata adhabu mbaya. Alladhina hum an salatihim sahun, yani alladhina hum ghafiluna an salatihim, wanasali wanakuja msikitini tangu mwanzo mpaka mwisho, mpaka imamu anatoa salamu na wao wanatoa salamu, lakini muda wote wa kutekeleza hii swala, yeye akili inawaza mambo mengine, biashara yake, appointment zake na watu waliodeti nao na hivi na hivi. Yupo kwenye swala lakini anajenga mambo mengine huko, hayupo kabisa kwenye mazingatio ya sala. Ndio hiyo ikatumika neno an salatihim, Sio fi salatihim. Ma ingekuwa alladhina hum fi salatihim sahun, ingeleta maana ambayo asingetoka mtu. Ingekuwa fawailul lilmusallina alladhina hum fi salatihim sahun, hapo wote tungeliingia katika matatizo kweli. Maana hakuna mtu anaingia ndani ya sala mpaka akatoka hajasahau kitu au hajafikiri cha nje. Lakini imetumika neno an salatihim sahun, wenyewe ni wazembe, wanadharau hii swala yenyewe, wanaidharau. Lakini ile kukaa ukapay concentration, yakaja tu mawazo kidogo, halafu ukarudi kwenye swala yako, ni kosa vile vile, unapunguza maksi kwenye ibada yako. Lakini ni jambo la kimaumbile, sio wengi tunaweza kupay concentration tangu takbiratul ihrami mpaka salamu, we ukawa unazingatia sala. Lakini kwa mtu mnafiki, yeye anakuwa hili jambo ndo mazoea yake, hayumo kabisa kwenye sala, kasimama pale bodi tu, akili inawaza mambo yake mengine. Alladhina hum an salatihim sahun, bimaana alladhina hum ghafiluna an salatihim, wale ambao ile swala yenyewe wanayosali wameghafilika nayo, haimo moyoni, hawaizingatii, hawahifadhi kitu katika ile swala. Yuakhirunaha an awqatiha, kwanza wengi wao wanaiakhirisha kwenye wakati wake. Adhana atazisikia, anamaliza ya kwake kwanza, mpaka watu watasali, watamaliza kusali. Saa kama hizi ndo mtu anaingia msikitini mwenyewe na msuri wake na fulana yake ya msewe, anaswali. Watu washatoka zamani, wako kwenye mambo mengine. Hazingatie yeye kwamba thamani ya sala ni ile unaoiwahi mwanzo wa wakati wake, nyuma ya imamu, ukawahi takbiratul ihrami. Hivi vitu kwake yeye havina thamani yoyote. Atakuja atakapopata nafasi, akishamaliza mambo yake ya muhimu. Yuakhirunaha an awqatiha, wataiakhirisha hii sala itokane na wakati wake. Na wanafanya hivyo tahawuna biha, kwa kuidharau tu ile sala kama si kitu chenye maana kwao. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, huwa almusalli alladhi in salla lam yarju laha thawaba. Mtu huyu aliyetajwa hapa ni mtu ambaye hata ukimuona kaingia msikitini kaswali, ile swala yake anayosali huwa hatarajii kwa swala ile thawabu za Allah. Yani thawabu za Allah sio kipaumbele chake, inakuwa ni kama ada tu, mazoea hapa mtaani, watu wakikuona huingii msikitini wanakusema vibaya. Kwa hiyo anajikinga kwa watu wamuone watu, anajionyesha kwa watu wamuone na yeye mwenzao, na mimi Muislamu kama nyie bwana, lakini ana mambo yake mengine anafanya. Wahum laha amalu min duni dhalika hum laha amilun. Kaja kusali, lakini ana yake mengine anayoyafanya ndio yenye vipaumbele kwake. Hili ni by the way. Hata akisali anasema in salla, hata akisali lam yarju laha thawaban, hatarajii kwa sala yake hiyo thawabu za Allah. Thawabu kwake si kitu chenye maana, si kipaumbele. Wa in tarakaha, na ikitokezea kaacha sala, lam yakhsha alaiha iqaba, haogopi adhabu ya Allah kwamba kadharau kipindi cha sala ya faradhi kwa maksudi, wala si tatizo kwake, wala hapati pressure. Mtu mwenye kusali ikimpita sala moyo unakuwa hauna utulivu, lakini mtu ambaye ni poa tu, huyo inakuwa hayumo katika wale wenye kusali haki ya kusali. Kwa hiyo akiswali hategemei thawabu za Allah, ashawaonyesha watu inatosha. Na kama ikimpita hategemei adhabu, haogopi adhabu ya Allah kwamba kafanya kosa la kuitelekeza faradhi kwa maksudi. Wakala Abul Aliya, mwanawachuoni mwingine Abul Aliya amesema, la yusallunaha limawaqitiha, hawa watu wanakuwa na tabia hawazisali swala zao za faradhi ndani ya nyakati zake. Haweki mtu bidii yoyote kwamba ikifika wakati wa sala niwe nimeshaacha shughuli zangu nitekeleze wajibu. Hawazisali swala ndani ya nyakati zake.
Wala yutimuna rukuaha wala sujudaha, na hivyo wakiswali wanaswali kama kuku anayedonoa punje za mtama, rukuu zake hazitimii, hamna khushui wala tumanina, na sijida zake hazitimii. Waqad suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil ayati faqala, Mtume aliulizwa kuhusu aya hii. Hapa vipi, mbona Mtume tumeona Allah anatuambia fawailu lilmusallin, inakuwaje? Kwa hiyo masahaba walimuuliza Mtume maana ya hii aya nini? Akajibu, humu alladhina yuakhiruna salata an waqtiha, hawa ni watu ambao hawajali sana kuiwahi sala ndani ya wakati wake, wanaiakhirisha mpaka inatoka kwenye wakati wake. Qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani wakasema, lamma qala ta'ala, aliposema Allah mtukufu hapa, an salatihim sahun, bilafdhati an, katumia neno an. Allah aliposema fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, wanawachuoni wa tafsiri wanasema ulima annaha fil munafiqin, imetambuliwa wazi kwamba hapa wanakusudiwa wanafiki. Walihadha, na kwa sababu hiyo wamejua imeainishwa kwa watu wa aina gani. Qala baadhu salafi, baadhi ya watu wa mwanzo katika Uislamu walioishi na Mtume walisema alhamdulillahi alladhi qala an salatihim, sifa njema anastahiki Allah aliyesema fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim. Kule kutumia neno an, wamemshukuru Allah kusema alhamdulillahi alladhi qala an salatihim, sifa njema anastahiki Allah, tunamshukuru aliyesema an salatihim, walam yaqul fi salatihim, wala hakusema fi salatihim. Kama ingekuwa fawailu lilmusallina alladhina hum fi salatihim sahun, ingelikuwa mashaka kwetu sote. Liannahu law qala fi salatihim, kwa sababu kama Allah angesema fi salatihim lakanat fil mu'minina, ingekuwa inawahusu waumini wote. Ingekuwa kama kwamba Allah amesema ole wao wenye kusali ambao wakiwa kwenye sala yangu wanasahau. Fi sala, ndani ya sala sahun, wanasahau. Hapa asingetoka mtu. Maana unaswali sala ya asubuhi, akili inakwambia gari ya mwanzo ushaikosa, na kule sokoni una miadi na yule jamaa pale dalali. Sasa mzigo ule uliopanga naye vipi itakuwa? Akili yako inapanga sokoni, sokoni kwerekwe au jumbi. Hapa ingeingia kila mtu, lakini kasema an salatihim. Walmu'minu qad yashu fi salatihi, na hili halipingiki, muumini yoyote kwenye sala yake lazima itamtokezea sahau. Kwa hiyo ingesemwa fi, tungeingia sote, lakini ipotumika an salatihim, na maana ni wale wenye kupuuza makusudi, kupuuza swala zao ndo tabia yao ya msingi. Walfarqu baina sahwaini, tofauti iliyopo baina ya sahau mbili, yani ani salati na fi salati, tofauti iliyopo baina ya hizo sahau mbili wadhihun, iko wazi. Fa inna sahwa almunafiq, kwa sababu hakika ya sahau ya mnafiq sahwu tarkin wa qillatin iltifati ilaiha, kusahau ya mnafiki ni sahau ambayo inakuwa ni ya kuiacha na kuidharau, kuto kujua thamani hasa ya swala yenyewe. Yeye akiswali na asiposwali kwake yeye sawa sawa, na pia anakuwa ile swala kwake haina umuhimu sana, ndio hiyo qillatul iltifati ilaiha, hata haijali sana ile swala. Kama yuko kwenye mazingira ya ugenini, kwa mfano, katoka hapa kwao kwenye Waislamu wanaomjua, akaenda kwenye mazingira ya miji yenye Wakristo wengi, hata kama zitampita swala za kutwa, yeye hajali, hakuna alomuona eti. Akija hapa tena mwenyewe ndo anakuwa khamsa salawati, sababu watu wa hapa hawatomuacha. Siku hizi mzee husali hilo ndo analoliogopa, anawaogopa watu. Kwa hiyo akifanya, anafanya kujikinga na midomo ya wale watu, si kwa Allah mwenyewe. Kwa hiyo sahau ya mnafiki ni sahau ya maksudi, sahau ya dharau.
na lile jambo kutokulipa umuhimu. Fahuwa la yatadhakkaruha wa yakunu mashghulan anha, mnafiki haikumbuki sana sala, na wakati ule wa sala yeye ndo anakuwa yuko bize, pengine yuko dukani kwake, wateja wamejaa tele, anasema niache wateja hawa hapa, naondoka na milioni 3 sasa hivi hapa. Na wengine wana biashara zenye thamani kubwa, naweza nikauza milioni 10 sasa hivi. Kwa hiyo hata adhana isomwe anaisikia, yuko chini ya msikiti, wakati wateja wamejaa, yeye anadili na wateja kwanza. Ile Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ndo mkubwa kuliko kila kitu, anasema tijaratu akbar, hapa biashara kubwa zaidi. Unaona? Anakwenda na biashara yake kwanza. Hawezi kufunga duka kwa sababu eti kuna wito wa sala. Kwa hiyo hii ni dharau ya maksudi. Walmuminu, na mumin, idha saha fi salatihi, anaposahau kitu kwenye sala yake, kasali akasahau kitu, akafanya minor mistake, tadarakahu fil hali wajabarahu bisujudi sahwi. Kama kasahau kitu mumin, fikhi imemfundisha kurekebisha kile alichosahau, halafu akaungia kwa sujudi sahwi mwisho wa sala. Inakuwa kafanya correction kwenye kosa ambalo kafahamu kakosea wapi. Na ndo faida ya kusoma. Ndio maana tukaambiwa huwezi kufanya amali bila ya elimu yake. Unajua nikikosea vipi nirekebishe vipi. Kwa hiyo mnafiki hazingatii kurekebisha, maana anadharau na anaacha kwa maksudi. Lakini mumin akikosea anajua wapi kakosea na vipi asahihishe alichokosea. Fadhahara alfariqu baina sahwaini, kwa hiyo pamedhihiri tofauti baina ya sahau mbili, sahau ya mumin na sahau ya mnafiki kwenye sala zake au kwenye ibada zake. Thumma zada fi bayani awsafihim adhammiya, halafu aya zinazofuata Allah anazidisha kutubainishia wasifu wao unaowatia katika lawama. Faqala, akasema alladhina hum yuraun, hawa wanafiki ni wale watu ambao mnapoona wanafanya hizi amali za kheri wanafanya kwa ajili ya kuwaonyesha watu, hawamuonyeshi Allah anayekagua amali zao, wanafanya kwa ajili waonekanwe na watu na wao wamefanya. Yusalluna amama nnasi riyaan, wanasali mbele ya watu kwa kujionyesha tu. Liyuqala innahum sulahau, ili wasifiwe kwenye ile jamii husika na wao ni watu wema, watu wa Mungu, hawatoki misikitini, wanaswali khamsa salawati. Kwa hiyo wanakuwa wametakasika mbele ya macho ya watu na mambo yao yanaenda, wamejificha. Kwa hiyo wanawaswalia watu, hawamswalii Mungu wa watu. Wayatakhashauna liyuqala innahum atqiya, wanaposali wanaonyesha khushui, wanyenyekevu ukiwaona, ili wanaowaona wawasifie kwamba ni wacha Mungu. Wanasali mbele ya macho ya watu waonekane na wao ni waumini, wafanya ibada, na wanapoonyesha khushui wanawatambulisha na kuwaaminisha watu wengine kwa wao ni watu wacha Mungu, wanatakwa kabisa nyoyoni. Wayatasaddaquna, na katika kutoa wanatoa, liyuqala innahum kurama, ili waambiwe wao ni wakarimu, watu wawaone kwamba na fulani na fulani mashallah ni mkarimu sana, anatoa. Lakini ikhlasi kwa ajili ya Allah imepungua, hafanyi kwa ajili ya Allah yote hayo, mnafiki. Wa hakadha sairu a'malihim, na hivi ndivyo inavyokuwa amali zao nyingine zote wanawafanyia watu. Lishuhrati wariyai, wanafanya amali mbalimbali kwa kutafuta umashuhuri, na wanafanya amali mbalimbali ili watu wawaone kuwa na wao ni miongoni mwao. Wayamnauna almaun, aya ya mwisho imesema katika jumla ya sifa zao, yamnauna almaun, wanazuia misaada midogo midogo ya kibinadamu, hawanufaiki nayo wale wahitaji. Yani wayamnauna nasa almanafia alyasirata, wanawazuia watu manufaa madogo madogo ya kawaida, sio makubwa makubwa, hata yale manufaa madogo madogo tu ya kawaida kwenye jamii, wao wanakuwa hawatoi misaada kwa watu, hawawanufaishi watu kwa mambo madogo madogo ya kawaida ya kila siku.
Chumvi hamna. Naomba kidogo shilingi 500 nikatafute bizari, sina. Ana milioni 6 ndani zimekaa, lakini 500 kwambia sina, hali ngumu, si unaona uchumi huwa bluu ulivyo, anakwambia hivyo. Hatoi msaada mdogo mdogo. Min kulli ma yustaanu bihi, hii misaada almauna inaitwa min kulli ma yustaanu bihi, ni kila jambo ambalo mtu mwingine huwa anahitaji msaada, anamuomba mwingine msaada. Kalibrati, kama mtu kwenda kuwazima kwa mwenziwe shindano, na shindano humuombi, unamuwazima, ni azime nikashonee na kurejeshea, hatoi. Shamsi mnazima azima tu vitu ovyo ovyo, anawakataza na wanawe kabisa. Unaona? Kama shindano vile. Walfasi, au shoka, ana mzigo wake wa kuni pale, anataka apasue pasue kidogo, jirani analo shoka, unakwenda anambia hamna, limeazimwa hata halijarejeshwa, hata silijui liko nyumba gani, lakini kishasema mwenyewe, kishatiania, msitoe, msiazime mtu shoka ambalo mtu ataenda kutumia alafu arejeshe, nasema watalipoteza. Walqidri, au chungu cha kupikia au kisufuria, mtu ataka kisufuria kidogo, kapata wageni achemshie chai. Sasa sufuria uje uwazime kwangu bwana, sina, hamna. Unaona, hivi ndo mauni, ujue vitu vya kumsaidia mwenzako chap chap. Walmilhi, au chumvi. Milh, chumvi ya kutia kwenye mchuzi. Kaomba mtu chumvi, unaambia sina. Walmai, au maji, maji ya kunywa, pengine maji alionayo ndani mabaya, ana mgeni anataka kamwekea chakula apate kwenye jagi maji ya kunywa, unaambia sina maji. Hatoi mtu mnafiki vitu kama hivi. Kwa hiyo hapa hakuna cha ujirani, hakuna cha kwamba huyu ni ndugu yangu katika dini, Muislamu mwenzangu, hakuna. Anafanya maamuzi yake yeye mwenyewe, na akikwambia ondoka ndo maana yake uondoke. Atafungulia mbwa ukichelewa. Wa ghairiha, na vitu vingine vyenye mfano kama huo ndo vinaitwa maun, ni vitu vyenye haja ya kawaida kwa watu kila wakati. Qala Mujahidun, mwanachuoni Mujahidi amesema almauna alariyatu lil amtiati, mauna ni vitu vya kuwazimaazimana mara moja kwa ajili ya matumizi ya mara moja, halafu ukarejesha, ndo mauna. Na vingine huwazimi ukarejesha kama hivyo chumvi na nini. Chumvi hurejesha, labda umwambie nitakwenda kununua baadaye, nigaie gao moja, nitakurejeshea gao moja, kama unakopa hivi. Lakini aghlabu kwa hapa kwetu chumvi mtu hakopi. Ni misaada midogo midogo ya kibinadamu, watu wanakuwa hawasaidiani, na kama hawasaidiani kwa mambo madogo madogo, hawa hawaamini kama kuna maisha baada ya maisha haya, hawaamini malipo. Wama yataatahu nasu bainahum, na vitu ambavyo watu huwa wanaazimana baina yao. Mauna anasema kalfasi, kama shoka la kuchanjia kuni, wadalwi, au ndoo ya kuchotea maji kisimani, kama watu wa vijijini vile maji ya zawa hamna, wanaenda kwenye visima. Lakini hata ile ndoo ya kutumbukiza mle kisimani sio kila mtu anakuwa anayo, mwingine huenda akaazima, akasema ndoo yangu sitoi, wanaipiga piga na kuta yote imepondana, sitoi. Wanazuia hivyo vitu. Walania, au vyombo vya nyumbani. Ania ni vyombo vya nyumbani, utensils, sahani, bakuli, chungu, kama hivyo tulivyosoma huko juu. Hivyo ndo mauni. Wakala Tabari, na mwana wa chuoni mwingine Tabari amesema, yamnauna nnasa manafia ma indahum, hawa watu wanawazuia watu manufaa walionayo wao. Wewe Allah kakukirimu kitu, basi mwingine tena kwako hapati msaada wowote aliyekuwa hana hicho ulichopewa wewe. Hivyo ndo maun. Wa aslu lmaun, na asli ya hili neno almaun, min kulli shay'in manfaatihi, ni kutokana na kila kitu ambacho mwingine anaweza akapata manufaa yake japo ya muda, alafu akakurejeshea mwenyewe. Wa fil ayati, katika aya hii, zajarun anil bukhli bihadhihi alashya, Allah anakemea tabia ya ubakhili Kuvibakhilia mpaka vitu vidogo vidogo kama hivi. Yani watu wa mjini wanasema, yani we una mind vitu vidogo vidogo tu kama hivi mwanangu. Usimind vitu vidogo vidogo kama hivi. Usiwe bakhili mpaka kwenye vitu vidogo vidogo kama hivi ambavyo unatatua shida ya mtu, unamsaidia, anafanya haja yake, mambo yake yananyoka na wewe unapata thawabu. Lakini kwa asiyeamini mambo ya thawabu, hatoi akapata hizo thawabu. Hana msaada wote kwa watu wengine, anaishi mwenyewe mwenyewe tu. Wa fil ayati, katika aya hii, zajarun, kuna kemeo la Allah, anakemea anil bukhli bihadhihi al-ashyai alqalilati alhaqira, mtu asiwe na ubakhili kwa vitu kama hivi vidogo vidogo ambavyo thamani yake ni duni. Fa innal bukhla biha, kwa sababu kufanya ubakhili kwenye vitu vidogo kama hivi ni hayatul bukhli, huu ni upeo wa hali ya juu wa ubakhili. Wa huwa mukhillu bil murua, na mtu mwenye kuwa na tabia ya ubakhili kwenye vitu kama hivi huwa kakosa murua kwenye jamii ya watu wanaoishi nao. Si mtu mzuri, watu watamuona mkorofi na hivi na hivi. Kwa hiyo huo ndo mwisho wa Suratul Maun, na kwa leo inshallah tutaishia hapo. Tutakuja kuendelea na sura ya 106 darsa inayofuata insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Araaita alladhi yukadhibu bid-dini, unamuona mtu anayekadhibisha malipo. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, huyu ni yule ambaye anawadhalilisha na kuwadhulumu mayatima. Akifanya hivyo, jua huyu haamini kuwa kuna malipo kwa Allah. Anafanya mambo ya shari ya kumpeleka motoni wakati anayakimbia au anayakataa ya kumpeleka peponi. Wala yahudhu ala taami almiskin, wala hajihimizi yeye wala hawahimizi wengine juu ya kulisha chakula maskini. Fawailul lilmusallina, basi adhabu kali ipo kwa wenye kusali. Alladhina hum an salatihim sahun, wenye kusali ambao wanapuuza mafunzo ya sala zao. Alladhina hum yuraun, ambao wakisali husali kwa kujionyesha tu. Wayamnauna almaun, na wanazuia misaada midogo midogo ya kibinadamu kwa wenzao. Wenzao hawanufaiki na walivyo navyo wao, wako wenyewe wenyewe tu. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakuna swali? Naam.
Kuna swali umeuliza nani la kuhusu.
Liache kwanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.